Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na wahanga hao katika kambi ya muda ya skuli ya Mwanakwerekwe C. Amesema serikali itahakikisha inawapatia chakula wahanga hao na kuhakikishia kuwa hakutakuwa na mtu atakayelala njaa muda ambao atakuwepo kambini hapo.
Mambo ya msingi mtatazama kabla ya mgeni. Nimesema tunasihi na saa zangu hizo, vumilie sana, stahamili sana. Mungu Mwenyezi Mungu akupeni subira inshallah. Subira inapotokea siku zote, Mwenyezi Mungu huwapenda wanaokuwa na subira. Stahamilini sana, ndio mtihani wa maisha.
Dr. Shein amekemea mtindo wa baadhi ya wananchi kujenga katika maeneo yasiyo rasmi, jambo ambalo linasababisha kutokea kwa mafuriko ambayo yanawaathiri wananchi kila msimu wa mvua. Wakati huo huo, Dr. Shein alitembelea kambi ya kipindupindu iliyopo Chumbuni na kuona hali ya waathirika wa ugonjwa huo na kuelezea kushtushwa kutokana na ongezeko kwa wagonjwa badala ya kupungua. Akitoa maelezo juu ya kambi hiyo, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Mohamed Dahoma amesema tatizo kubwa la kuongezeka kwa maradhi hayo ni kuwa bado jamii haijakubali mabadiliko katika kuchemsha maji ya kunywa pamoja na usafi wa mazingira.
Challenge kubwa, wangapi wanaochemsha? Ni wachache. Wangapi wanatia vidonge? Vidonge vimekuwa vimehusishwa na mambo mengi mazito mazito. Kwanza wengine wanasema harufu, wengine wanasema vidonge vinakata makali. Kwa hiyo kunakuwa kuna nini? Sasa sisi jukumu letu ni kuelimisha. Kwa hiyo katika ile mikutano ambayo hata jana tulizungumza na Mheshimiwa Waziri, ambayo inabidi ende kwenye community, tuzungumze nao, tuondoshe notion hiyo ya kwamba makali hayahusiani na vidonge.
Mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.